Uyole, unafika pale Nane Nane unakuta daraja la treni wameandika kwa heri Mbeya. Ukitokea Uyole unakuta daraja lile limeandikwa karibu Mbeya. Halmashauri inaanzia kule Uyole. Je, wataalamu wako hawaoni kwamba kwa kuona Uyole inatengwa katika huduma za lami na wakati huo wameacha maandishi yameandikwa karibu Mbeya, kwa heri Mbeya, haoni kama hatutendee haki watu wa Mbeya, watu wa Uyole? Na ni vigezo gani vinatumika sasa miradi mikubwa kama ya World Bank kutoa fedha za lami zikawekwa katikati tu ya jiji, ikasahaulika Uyole ambako ni reception ya jiji la Mbeya?
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi ya taarifa kwa swali la Mheshimiwa David Nelson Mbogo. Kibao cha kwaheri jiji la Mbeya kiko mwanzo wa mteremko wa Mlima Nyoka, ndipo imeandikwa karibu jiji la Mbeya, opposite tu na damu, adjacent au opposite na damu. Kile ni kibao cha wafanyabiashara kilipokuwa kwenye treni, kwenye daraja la treni ni kibao cha wafanyabiashara, ndio maana kimeandikwa Pepsi, kimeandikwa Coca-Cola. Lakini kibao cha halmashauri ya Mbeya kinacho identify boundaries, mipaka ya jiji la Mbeya, kiko kwenye kata ya Nsalaga kwenye mteremko. Asante.
Hiyo taarifa sipokei. Mwampiki, Mheshimiwa Mwampiki ni diwani wa kata ya Mwakibete. Kwake kuna lami nyingi sana. Kibao anachokisema hajasoma. Na kama amesoma tuondoke naye sasa tukaangalie pale. Na kibao anachosema cha wafanyabiashara, wafanyabiashara wako chini ya halmashauri ya jiji. Jiji litapaswa kujua wamepatia au hawajakosea. Wafanyabiashara hawezi kuandika Mbeya ni Zambia, yeye akasema ni wafanyabiashara, inatosha. Haiwezekani. Sipokei taarifa yake.
Kiuhalisia haijakaa vizuri. Na hii sasa, mkurugenzi, tunasema yale maandishi tuyafute, tuyahamishie kwenye mipaka halisi. Lakini mheshimiwa, uliyetaka kuchangia, nikukumbushe tu kwamba Uyole yenyewe haijasahaulika. Hivi tunavyozungumza tuna mradi ule wa stendi ya Uyole ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Kwa hiyo Uyole haijasahaulika, na utaona huko pia kuna vitu vingi sana tumezungumza, tunajenga shule Uyole, utaona huko mwishoni. Kwa hiyo Uyole haijasahaulika, isipokuwa tu cha muhimu ni kwamba ile bango la Karibu Mbeya na Kwaheri Mbeya jiji, mkurugenzi mrekebishe ile bango, mwambie watu wa Coca-Cola waweke kule ambapo kuna mipaka halisi.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.